Naomba nizungumzie kitu cha muhimu sana ambacho kitakusaidia, jambo ambalo usisubutu kulifanya mbele ya mtoto, au hili jambo mtoto anapokuwa akilitazama huwa linaleta picha sio nzuri katika maisha ya kwake anayoendelea nayo. Mtoto haruhusiwi kuona ugomvi wa baba na mama. Inatakiwa aidha unapotokea ugomvi wa baba na mama, jitahidi sana, hata kama jambo la kukera sana, jitahidi sana kuliweka hilo jambo liwe kama la private, kwamba mtoto asilione. Yaani ikiwezekana kama familia huwa ina tabia ya kugombana mara kwa mara, unaweza ukatafuta mahala ambapo mtoto asiweze kuona, au usisubutu kumjibu baba wa familia mbele ya mtoto wake. Huwa kuna kitu ambacho mtoto huwa anajengeka kisaikolojia, na huyu mtoto hicho kitu anachomezwa kisaikolojia huwa kinamwathiri baadaye maisha yake yote. Ataharibika na atakuwa hivyo hivyo ulivyomwaminisha we mama. Kwa nini nazungumza kwa habari hii? Kuna baadhi ya watoto wanawachukia baba zao kwa sababu ya sumu ambazo wamejaziwa na watoto, wamejaziwa na mama zao. Mtoto yeyote unayemlea katika mazingira hayo ana asilimia 99 za kumchukia baba yake. Hivyo usisubutu kumrushia maneno baba mzazi mbele ya mtoto wake, au kugombana na baba mzazi mbele ya mtoto wake. Jitahidi sana, make sure ili neno unalifanyia kazi litakusaidia sana. Mtoto ukimjenga katika maadili hayo, ataamini katika familia siku zote kuna upendo na amani. Na mimi nakuombea baraka tele, na ikawe hivyo upendo na amani ndani ya familia yako. Amen.